Menemene, Tekeli na Peresi. Hii ni season 2 ya kipindi hiki. Kama hujatizama season 1 unaweza ukarudi nyuma kwenda kutizama season 1 ili kuweza kwenda na sisi sambamba kuelewa chimbuko la maneno haya. Mimi naitwa Farida Saif. Tunapewa nguvu kubwa na Islaha Islamic Dua Center ambayo inapatikana Ilala Bungoni, mtaa wa Sharif Shamba, nyumba namba 3. Kwa hiyo ambao unasumbuliwa na maradhi mbalimbali ya kibiolojia na yasiyokuwa ya kibiolojia, Islaha Islamic Dua Center wapo kwa ajili yako chini ya uongozi wa Alhaj Dr. Sulle. Kama nilivyokuambia hapo awali, ni season 2 ya Menemene, Tekeli na Peresi. Tunaenda kufahamu kwa undani zaidi chimbuko la maneno haya ambayo Alhaji Dr. Sulle alikuwa anayatumia zamani sana kwenye mihadhara yake. Sasa niko hapa kupiga story na Alhaji Dr. Sulle na kutufahamisha kwa undani zaidi. Alhaji Dr. Sulle, assalamu alaikum.
Naam, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hali yako?
Alhamdulillah, tunamshukuru Allah tumekutana tena katika maudhui zetu hizi, vipindi vyetu hivi vya historia ambavyo tumevipa jina Menemene, Tekeli na Peresi. Lengo na madhumuni kwanza ni kutoa elimu kwa jamii ili wapate kujua historia ya taifa la Wayahudi katika maisha yao, katika kipindi chote walichokuwa wakiishi utumwani kwa takribani mataifa 32 ambaye aliwatawala Mayahudi duniani, na mpaka leo tunauona mgogoro wa Israeli na Palestina ukiendelea.
Ndio.
Watu wengine wanaweza wasijue kwamba taifa la Israeli limepitia changamoto za utawala mara 32. Kwa hiyo wametawaliwa zaidi ya mara 32. Lakini kwa nini wametawaliwa? Kwa sababu sehemu kubwa ya maisha ya Wayahudi imekuwa ni kumwasi Mungu, kwa hivyo wakapata laana ya Mwenyezi Mungu, na ndio maana wakapitiwa na hayo kwa kipindi kirefu. Lakini kingine, Wayahudi waliwahi kulaaniwa kwa ndimi mbili za manabii.
Ndio.
Wamelaaniwa kwa ulimi wa Nabii Allahi Musa na wamelaaniwa kwa ulimi wa Nabii Allahi Isa au Yesu. Mataifa hayo, amini, manabii hao wawili wamewahi kuwalaani wana wa Israeli kutokana na maisha yao na tabia zao kwa ujumla wake.
Ndio.
Naam.
Season 1 tulipata kuzungumzia mwanzo wa historia hii ya Menemene, Tekeli na Peresi, na ukamchambua miongoni mwa wale wanyama wa nne ambao walitoka ndani ya maji, ukapata kumchambua mnyama mmoja. Sasa leo tulikuwa tunaelekea kwa mnyama wa pili kumfahamu ana maana gani na ilikuwa ni falme gani.
Asante. Kabla hatujaingia katika mnyama wa pili, inawezekana msikilizaji wetu leo ndio mara ya kwanza, tunaweza tukamwacha nyuma tusiposoma zile aya za msingi zinazokwenda kuelezea historia ya wanyama hawa.
Ndio. Ndio.
Na kimsingi kitabu cha Danieli ndicho ambacho kinaeleza historia hii kwa upana, na kuna sura mbili tofauti zinaeleza kwa maelekezo mawili tofauti kwenye ndoto mbili tofauti. Ndoto ya kwanza ni aliyoota Nabii Danieli ambayo iko katika sura ya 7 aya ya kwanza mpaka ya 8. Lakini pia kuna ndoto iliwahi kuotwa na Nebukadreza ambaye yeye alikuwa ni mfalme wa Babeli. Ndoto hii aliiota katika Danieli 8, amini Danieli sura ya 2 mstari wa kwanza na kuendelea. Nitakapokwenda kuzungumzia mnyama wa pili, wa tatu amini na wa nne, nitagusa kidogo kipande hiki cha Danieli 2:1 na kuendelea ili kuiona ndoto iliyowahi kuotwa na huyu Nebukadreza mfalme wa Babeli ambaye alitawala mwaka wa 666 BC katika historia. Lakini katika kwenda sawa na wasikilizaji wetu leo, ningerudi tena katika kitabu cha Danieli sura ya 7 mstari wa kwanza mpaka wa 8 ili msikilizaji wetu aendelee kupata faida. Kwa nini tunakwenda kuzungumza wanyama wanne na wanyama wanne hawa wako wapi, maana yake nini? Katika kila mnyama hizi aya ndiyo tutazifanya main topic ili msikilizaji asipate shida sana ya kujua tumetokea wapi.
Ndio.
Ukisoma katika kitabu cha Danieli sura ya 7 aya ya kwanza mpaka ya 8, maandiko yanasema, katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake Belshaza mfalme wa Babeli, Danieli aliona ndoto na maono ya kichwa chake kitandani mwake. Basi akaiandika ndoto, akatoa habari ya jumla ya mambo hayo. Danieli akanena akasema, naliona katika maono yangu wakati wa usiku, na tazama hizo pepo nne za mbinguni zilivuma juu ya bahari kubwa. Ndipo wanyama wakubwa wanne wakatoka baharini, wote wa namna mbalimbali.
Wa kwanza alikuwa kama simba, naye alikuwa na mabawa ya tai. Nikatazama mabawa yake hata yakafutuka, mabawa yake hata yakafutuka manyoya. Akaniambia, akainuliwa katika nchi, akasimamishwa juu kwa miguu miwili kama mwanadamu, naye akapewa moyo wa kibinadamu. Na tazama mnyama mwingine wa pili kama dubu, naye aliinuliwa upande mmoja, na mifupa mitatu ya mbavu ilikuwamo kinywani mwake katika meno yake. Akamwambia mnyama huyu hivi, inuka ule nyama tele. Kisha nikatazama kumbe mnyama mwingine wa nne kama chui, na kisha nikatazama kumbe mnyama mwingine kama chui, naye juu ya mgongo wake alikuwa na mabawa manne kama mabawa ya ndege. Mnyama huyo alikuwa na vichwa vinne, akapewa mamlaka. Na baadaye nikaona katika njozi yangu ya usiku, na tazama mnyama wa nne, mnyama mwenye kutisha, mwenye nguvu, mwenye uwezo mwingi, naye alikuwa na meno ya chuma makubwa sana. Alikula na kuvunja vipande vipande na kuyakanyaga mabaki yake kwa miguu yake. Na umbo lake lilikuwa mbali kabisa na wale wa kwanza, naye alikuwa na pembe 10. Nikazitazama sana pembe zake, na tazama pembe nyingine ikazuka kati yao, na ilikuwako nayo ilikuwa ndogo, ambayo mbele yake pembe tatu katika zile za kwanza zikang'olewa kabisa. Na tazama katika pembe hiyo kulikuwa na macho kama macho ya mwanadamu, na kinywa kilichonena maneno makuu ya kumkufuru Mungu. Hizi ni aya 8 za kitabu cha Danieli sura ya 7 kuanzia aya ya kwanza mpaka ya 8. Katika aya hizi Mwenyezi Mungu anaonyesha ndoto aliyoota Nabii Danieli. Wanahistoria wanakubaliana kwamba ndoto hii Nabii Danieli aliiota mwaka wa 537 BC. Ndoto hii aliiota akiwa ameonyeshwa wanyama wanne. Mnyama wa kwanza kama tulivyomuona alikuwa kama simba, alikuwa na miguu ya kibinadamu na kinywa cha maneno, alikuwa na miguu ya kibinadamu, alikuwa na kinywa kama kinywa cha mwanadamu.
Ndio. Ndio.
Lakini pia tukaona mnyama wa pili ambaye anafanana na dubu, aliinuliwa upande mmoja na alikuwa na mifupa mitatu ya mbavu kinywani mwake. Mnyama wa tatu alikuwa sawasawa mfano wa chui, na mnyama huyu aliyefanana na chui alikuwa na mabawa manne kama mfano wa mabawa ya ndege.
Ndio.
Naye akaona mnyama mwingine wa nne ambaye alikuwa mkubwa sana, alikuwa na meno ya chuma yaliyokula na kuvunja vipande vipande, na mnyama huyu alikuwa na pembe 10. Pembe tatu zilivunjika baada ya kuota pembe moja. Hawa ndio wanyama wanne ambao Nabii Danieli alioteshwa mwaka wa 537 BC wakati wa utawala wa Mfalme Belshaza katika nchi ya Babeli. Kwa wale ambao watakumbuka katika historia, katika season iliyopita tulieleza Danieli alipoota ndoto hii ndio ilikuwa kisa cha kuvunjika dola ya Babeli, ambayo mpwa wa Nebukadreza, mtoto wa dada yake. Nebukadreza alikuwa akimuita Belshaza mtoto wa dada yake, kwa maana Belshaza alikuwa akimuita Nebukadreza mjomba. Lakini kilichotokea katika utawala wake Nebukadreza, amini Belshaza mfalme wa Babeli, usiku wa tarehe 24 mwezi wa 12 537, katika sherehe ya kumsherekea Tamuzi mtoto wa zinaa, mtoto wa Semiramis ambaye alibandikwa kuwa mtoto wa Nimrodi, aliyezaliwa tarehe 24 mwezi wa 12 1873 BC, ambaye historia yake ndio ilikuja ikafanya tarehe 25 Desemba kuwa sikukuu na ikafanya miongoni mwa sikukuu za tarehe 25 Desemba kila mwaka, miongoni mwa watu wa historia ya kale zaidi kuzaliwa tarehe 24 mwezi wa 12 saa 6 usiku na tarehe 25 kuwa historia yake ya sikukuu ya kuzaliwa ni huyu anaitwa Tamuzi, ambaye alizaliwa tarehe 24 mwezi wa 12 1873 kabla ya kuzaliwa Yesu. Ni historia ya zamani sana, kabla hajaja Ibrahim, kabla hajaja Musa, kabla hajaja Daudi. Hii ni historia zama za zamani kabisa zama za miaka ya utawala wa Nabii Ibrahim, yani zaidi ya miaka 2000 kabla ya kuzaliwa Bwana Yesu. Hii ndiyo historia halisi na ndiyo historia kamili iliyokuja kupatikana tarehe 25 mwezi wa 12 kuwa ni sikukuu kama dunia nzima leo wanavyoamrisha. Maanake ukiangalia kihistoria, tarehe 25 mwezi wa 12 ni sikukuu ya kipagani ambayo ina historia ndefu, inakwenda mpaka kwa Magiriki, Warumi na kadhalika, kwa sababu kama tulivyosema katika mada iliyopita kwamba mataifa mengi ya kale yalikuwa na utatu mtakatifu, na kila taifa lenye utatu, huyu watatu wao anakuwa mtoto au Mungu mwana ambaye alikuwa akiheshimika, kuthaminiwa na kuabudiwa kwa mataifa hayo yalivyokuwa yamejipanga.
Ndio.
Kwa hiyo kuna historia ndefu hapo unaweza ukaona. Sasa Belshaza kwa jeuri na kiburi alichukua vyombo vilivyotoka katika hekalu la Nabii Suleiman, ambao Waislamu tunaamini kuwa ni msikiti wa Baitul Maqdis, ambao Qur'ani umeutaja katika sura ya 17, Suratu Bani Israil aya ya kwanza, pale Mwenyezi Mungu aliposema subhanalladhi asra biabdihi laylan minal masjidil harami ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa samiun basir. Mwenyezi Mungu katika aya hii anaonesha kwamba ametukuza misikiti miwili, Masjidil Harami Maka na Masjidil Aqsa kule Palestine, Jerusalem. Msikiti wa Nabii Suleimani uliojengwa mwaka wa 930, jiwe lake la msingi lilijengwa na Nabii Allah Daudi alayhi salatu wasalam. Mtoto wake Suleimani akapandisha kuta za msikiti huu mwaka wa 930 kabla ya kuzaliwa Bwana Yesu. Sasa msikiti huu uliwahi kuvunjwa na Berisha Amini na huyu anaitwa Nebukadreza mwaka wa 666 alipoivamia Jerusalem akauvunja msikiti huu. Alipouvunja msikiti huu, kilichotokea akachukua hekalu sanduku, akachukua ndani ya hekalu sanduku la agano, yani sanduku lililokuwa likihifadhi Torati. Akalichukua pamoja na Wayahudi, akawachukua, akawasomba, akawapeleka Babeloni, akawapeleka katika nchi ya Iraki, katika mji wa Babeloni. Wakati huo ulikuwa moja ya dola kubwa sana Babeloni. Akawapeleka pale, wakawa wanaishi pale utumwa. Na ikumbukwe hawa Mayahudi ndio waliojenga ukuta wa mji wa Babeloni, ambao leo ukuta ule mpaka leo upo katika historia. Unapokwenda Babeloni utaona kumbukumbu ya kuta zile walizojenga Mayahudi miaka ile chini ya utawala wa mtu anaitwa Nebukadreza. Sasa vyombo vile vilipokaa katika mji wa Babeli kwa muda mrefu, ulipofika mwaka wa 537 Nebukadreza ameshaondoka na wengine wameshaondoka. Ikafika mahala siku alipokwenda utawala wa huyu aliyekuwa akiitwa Belshaza, ambaye tumesema ni mpwa wa Nebukadreza, akafanya kibri. Yeye akaamrisha vyombo vilivyochukuliwa katika hekalu takatifu la nyumba ya Mungu vitumike kwa ajili ya kunywea pombe, kwa ajili ya kutukuza miungu ya sanamu, miungu ya Wababeloni, kwa sababu Wababeli walikuwa wakiabudu miungu ya sanamu takriban 360. Kwa hiyo bwana huyu akaamuru vyombo vya nyumba ya Mungu vitumike kufanyia ibada ya miungu ya masanamu na kunywea pombe vyombo vya nyumba takatifu. Tendo hili lilikuwa ni mzigo mkubwa, kwa sababu Mwenyezi Mungu alileta kitanga cha mkono ambacho kiliandika maneno juu ya ukuta wa nyumba ya enzi ya mfalme mahala kilipokuwa karibu kabisa na jukwaa kubwa, kitanga kikiandika katika chokaa ya nyumba ya mfalme kikiwa na kitanga cha mkono bila ya kuwa na mkono wenyewe, ndiyo kikaandika maneno haya: Mene, Mene, Tekeli na Peresi, ambaye anapatikana katika Danieli 5 sura ya 24. Mene, Mene, Tekeli na Peresi mpaka 25, Danieli 5 24 25, Mene, Mene, Tekeli na Peresi, ikaandikwa hayo maneno. Mfalme Belshaza alipoona maneno yale akafadhaika. Historia inaonyesha alijikojolea kwa hofu kubwa. Biblia inasema alifadhaika, mwili wake ukalegea, miguu yake kagongana kwa hofu kubwa. Tukio hili likapelekea mfalme kuwaita watu na kutaka kujua tafsiri hasa ya maneno haya ni nini.
Akawaita watu wa Babeli, wakajaribu kutafsiri wenye hekima ya Babeli, wanajimu, wataalamu wa faraki, wakajaribu wakashindwa. Ndipo akaitwa Nabii Danieli. Nabii Danieli akafasiri maneno haya kwa msaada wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu ile ilikuwa ni amri ya Mungu iliyokwenda kukomesha utawala wa Babeli. Ndiyo Danieli 5:26 inasema mene, maana yake mene mene tekeli na peresi, maana yake mene, Mungu amehesabu ufalme wako na kuukomesha. Tekeli, umepimwa katika mizani nao umeonekana kuwa umepunguka. Peresi, ufalme wako umegawanywa, umepewa Wamedi na Waajemi. Baada ya tukio hili mfalme Belshaza akauawa na Dario Mmedi akapokea madaraka kutoka kwa falme ya Babeli na akawakusanya na kuwamiliki Wayahudi chini ya himaya yake. Na baada ya muda mfupi nabii huyu bwana Dario akauawa. Baadaye akaja kutawala mtu aliyeitwa Parsha, ama ukipenda Parsha ndio alikuwa mfalme wa pili katika hii falme ya pili miongoni mwa falme hizi tunazoziita falme za dola ya Mendopasha au Waamedi na Waajemi. Sasa huu ufalme wa pili wa Waamedi na Waajemi ambao ndio ufalme wa Mendopasha ndo leo tunaenda kuzungumza sasa. Ufalme huu ndio ule uliotajwa katika Danieli sura ya 7 kuanzia aya ya 3 pale. Kisha nikamuona mnyama mwingine kisha na aya ya kwanza inasema hata ikawa katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake Belshaza mfalme wa Babeli, Danieli aliona ndoto na maono ya kichwa chake kitandani pake, akatoa jumla ya habari ya mambo hayo. Danieli akanena akasema, naliona katika njozi zangu wakati wa usiku hizo pepo nne za mbinguni zikivuma juu ya bahari kubwa. Ndipo wanyama wanne wakatoka baharini, wote wa namna mbalimbali. Wa kwanza alikuwa kama simba, wa pili alikuwa kama dubu, naye alikuwa na meno, aliinuliwa upande mmoja, na alikuwa na mifupa mitatu ya mbavu kinywani mwake. Naye alikuwa na mifupa mitatu ya mbavu kinywani mwake. Sasa huyu mnyama wa pili huyu ambaye aliinuliwa upande mmoja na alikuwa na mifupa mitatu ya mbavu kinywani mwake, huyu ndio ufalme wa pili tunaokwenda kuuzungumza, ambao huu ni ufalme unafananishwa na ufalme wa dubu. Lakini kwa wale wanaokumbuka katika Danieli tulipokuwa tukieleza ufalme wa kwanza, tulifafanua kwamba simba, dubu ni wanyama ambao hawaishi katika maji na wanaonekana wanatoka katika maji. Tukafasiri kwamba wanyama hawa wanne ni nini. Tukaenda katika Danieli sura 7 fungu la 15 mpaka la 17, maandishi yakaonyesha kwamba Danieli anasema, mimi Danieli nilipoona hayo maono ya kichwa changu yakanifadhaisha, nikamkaribia mmoja wa hao aliye karibu nami ili kumuuliza tafsiri ya kweli ya mambo hayo, naye akanijulisha akanambia, wanyama hao wakubwa walio wanne ni wafalme wanne watakaotokea duniani. Danieli sura 7 mstari wa 15 mpaka wa 17. Maana yake kwamba wanyama hao wakubwa wanne ambao Danieli alionyeshwa katika ndoto ni falme nne zilizotokea duniani. Lakini mnyama falme haiwezi kuishi kwenye maji. Andiko linasema wakatoka ndani ya maji wanyama hawa. Tukasoma katika kitabu cha Ufunuo sura 17 fungu la 15. Andiko linasema, na yale maji uliyoyaona hapo aketipo yule kahaba ni jamaa, makutano na lugha na mataifa. Maana yake kwamba maji kwa mujibu wa Biblia ni tafsiri yake ni kundi au jamii ya watu wengi wanaoishi katika eneo moja. Kwa hiyo tunapoona wanyama wanne wakitoka baharini ambako ni maji, tafsiri yake ni falme nne zitakazotawala dunia, ambazo zitatikisa dunia kwa namna zitakazofanya. Lakini kwa nini falme hizi zimetajwa? Kwa sababu zimekwenda kutikisa nguvu ya Mungu. Kwa sababu wana wa Israeli kila walipotawaliwa ilikuwa ni pigo, adhabu Mungu aliitoa kwa wana wa Israeli kwa yale makosa waliokuwa wakimkosea Mungu. Kwa hiyo Mungu aliwaadabisha kwa adhabu ya utawala wa mataifa ya kipagani ili wakomeshwe na adhabu kutokana na makosa wanayomkosea Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaadhibu Mayahudi mara 32 katika uhai wao wote mpaka anakuja Bwana Yesu duniani. Waliadhibiwa mara 32 kwa mataifa ya wapagani kwa lengo ya kuwatia adabu ili wamrejee Mwenyezi Mungu. Japokuwa ndani ya mataifa hayo zipo nyakati Mungu aliwaleta wafalme wapole wenye huruma, wakafikia mahali Mayahudi wakapata ahueni ya kubebeshwa makongwa na mizigo mizito Ya maumivu ya mijeredi ya maadui zao kwa sababu ya makosa wanayomkosea Mwenyezi Mungu kwa kuiacha Torati takatifu. Sababu Mayahudi haya yote waliyafanya kwa sababu ya kuiacha Torati takatifu. Na ilifikia mahala Mayahudi walifanywa mabaya mpaka Torati ilichoma moto. Taangalia kwenye utawala unaofuata ambao ni mnyama watatu anayefananishwa na chui mwenye vichwa vinne ambaye alikuwa na mabawa manne mfano wa mabawa ya ndege. Utakuja kumuona mnyama huyu namna atakavyokwenda kuonyesha mabaya zaidi katika kwenda kuiharibu Torati ya Mwenyezi Mungu na kuwaharibu wana wa Israeli na kuwapa mapigo makubwa ya hasira katika maisha yao. Sasa ukirudi katika historia unakwenda kugundua kwamba wana wa Israeli baada ya Dario Medi kuchukua ufalme kutoka mikononi mwa Belshaza ambaye alikuwa ni mfalme wa Babeli, ufalme huu wa wanyama wa mnyama wa pili ambaye alifanana na dubu aliyeinuliwa upande mmoja, mifupa mitatu ya mbavu ilikuwamo kinywani mwake. Ile mifupa mitatu ya mbavu ni falme tatu au wafalme watatu waliotawala katika ufalme huu unaoitwa ufalme wa Mindopasha au ufalme wa Wababeli, ufalme wa Waamedi na Waajemi. Si ufalme wa Babeli, ni ufalme wa Waamedi na Waajemi. Ufalme huu unatambulika kama ufalme wa Mindopasha. Kwa hiyo Dario alipochukua, baada yake akaenda akatawala mfalme wa pili ambaye aliitwa Parsha. Baada yake akatawala mfalme wa tatu ambaye aliitwa Atrashasta. Kwa hiyo wafalme watatu ndio walitawala katika ufalme huu. Wa kwanza ni Dario Medi ambaye yeye alikuwa ni Medi, alitawala kutoka katika taifa la Wamedi. Alafu baadaye akatawala Parsha ambaye alitoka katika taifa la Waajemi, na yeye ni Mkoreshi, alikuwa akiitwa Koreshi. Huyu tunayemuita kwa jina la Parsha, jina jingine ndani ya Biblia ametajwa kama Koreshi. Na huyu ndiye katika Qur'ani ametajwa kama Dhulkarnain. Ana historia pana sana huyu mtu. Qur'ani imemtaja kama Dhulkarnain, yani mtu mwenye pembe mbili. Alitajwa mfalme mwenye pembe mbili, haikuwa na maana alikuwa na pembe zimeota kwenye kichwa chake. Aliitwa mfalme mwenye pembe mbili ama Dhulkarnain au mwenye pembe mbili kwa sababu alikuwa anatawala dola mbili shirikishi. Kama vile Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anatawala bara na visiwani, yani kwa maana Tanganyika na Zanzibar. Dola hizo mbili anazitawala rais mmoja, kwa maana ni rais wa jamhuri. Kwa hiyo huyu aliyekuwa akiitwa Dario baada ya kuondoka akafuata huyu Koresh ambaye ndiyo Parsha au aliitwa Dhulkarnain kama Qur'ani ilivyomtaja. Ana historia ndefu sana huyu Dhulkarnain. Na ukitaka kuona ana historia ndefu Dhulkarnain, moja ya historia yake katika maisha yake, ndiyo mfalme pekee amefanikiwa kutembelea mashariki ya dunia na magharibi ya dunia. Yaani yeye ameweza kwenda mashariki ya dunia na ameweza kufika magharibi ya dunia. Historia inaonyesha alipokuwa akienda magharibi ya dunia, alikwenda mpaka akafikia mahala akaliona jua linatua kwenye bahari nyeusi, yani Black Sea, inatua kwenye bahari ya matope. Yani jua linatua katika bahari ya matope, katika Black Sea, inatua katika bahari nyeusi, jua liliona linatua. Lakini huyu mtu ndio aliyefanikiwa kutembelea katika nchi ya China, yani kule mashariki ya mbali, Far East kule, China kule. Huyu Parsha amefika kule Koresh, na moja kazi aliyoifanya kule, alikuta kuna watu wanaitwa Juja wa Majuja ama Gogu wa Magogu, ambayo hawa Gogu wa Magogu wao walifikia mahali wakawa wanafanya uharibifu katika ardhi, wakawa wanafanya mauaji makubwa. Na hawa Gogu wa Magogu wao ndio viumbe wenye ajabu kabisa, wanasadikiwa wako chini ya ardhi wa viumbe hawa zaidi ya miaka 1000 na kitu iliyo kabla ya kuzaliwa Yesu ndo alikuwa viumbe hawa katika mlango wa dunia. Na viumbe hawa walipokuja duniani viumbe hawa walifanya uharibifu kwa kuua watu, kuua wanyama, kutafuna mimea mibichi. Yani hakuna kitu kilikuwa kinamea mbele yao, wao wakabaki na amani, wakabaki salama. Kwa kila kitu walikuwa kikiharibu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotaka kuwanusuru taifa hilo la China, ambako ndio walikuwa wanaishi hawa Gugu wa Maguga, Majuja wa Majuja, Mwenyezi Mungu alimpeleka Dhulkarnain, ama ukipenda huyu aliyekuwa akiitwa Parsha au wakati mwingine alikuwa akiitwa Koresh. Sasa huyu bwana alipofika katika nchi ile, yeye kitu kikubwa alichokifanya katika utawala ule, alikwenda kuziba katika yale matundu waliokuwa wakijificha Juja wa Majuja ama Gogu wa Magogu. Katika mashimo yale yalikuwa yanapatikana katika milima miwili. Mlima wa kwanza unaitwa Armenia, mlima wa pili unaitwa Azerbaijan. Mlima wa Armenia na Azerbaijan. Kwa hiyo huyu anaitwa Parsha ama ukipenda Dhulkarnain, ambaye katika Qur'ani ametajwa kama Dhulkarnain, akalazimika kwenda kule Far East upande wa China, na hapa alifika katika jimbo la Takstani nchini China. Jimbo la Takstani nchini China lina, katika eneo hili la Takstani nchini China kuna milima miwili. Kuna mlima unaitwa Armenia na kuna mlima unaitwa Azerbaijan. Katika maeneo haya mawili ndio kulikuwa na mapango ya haya makabila ya Juja wa Majuja ambao ndio walikuwa wakitoka wakifanya uharibifu katika dunia. Alipofika Dhulkarnain ama Parsha kama ambavyo Qur'ani imemtaja, alipofika katika eneo hili, watu wake wakazi wa eneo lile wakamuuliza na kumuomba kwamba ewe Dhulkarnain, wewe ndio mtawala wa dunia, utatusaidiaje kupata stara na hawa viumbe? Kwa sababu wale kila mwaka walikuwa wanatoka kila baada ya miezi 6, wakitoka wanafanya mauaji makubwa sana, wanaacha vilema, wanakula vyakula, wanakula mazao, wanakula watu. Yani mauaji yalikuwa makubwa. Kila baada ya miezi 6 walikuwa wanatoka wanarudi kwenye mashimo, wanatoka wanarudi kwenye mashimo. Kwa hiyo ikafikia mahala hawa wakazi wa China wakamuuliza huyu Parsha ama Koresh kwamba unawezaje kutusaidia sisi, tunawezaje kusaidiwa sisi kuzibwa na au kukingwa na hawa Juja wa Majuja au Gugo wa Magugo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamfunulia ilham. Huyu Dhulkarnaini hakuwa nabii, lakini alikuwa mtu mcha Mungu, alikuwa katika vipenzi vya Mungu. Kwa Mungu akamteremshia ilham, akamfundisha njia ya kuwaziba wagugo wa Magugo au Juja wa Majuja. Nini alichokifanya? Akachanganya aina mbili za matilio za madini, yani shaba na chuma. Mafundisho haya ndani ya Qur'ani unayapata katika sura Kahfi, katika sura ya 18. Mwenyezi Mungu ameeleza historia hii kwa upana sana. Pia huyu aliyekuwa akiitwa Koreshi namna alivyoenda kufanya katika jambo hili la kuziba. Kwa hiyo akaagiza aletewe vipande vya chuma na vipande vya mawe, makaa ya mawe yale. Vipande vya chuma na makaa ya mawe akaletewa, na vipande vya shaba akaletewa, kisha vikaunguzwa vipande vya makaa ya mawe, kisha akayeyusha uwiano wa gramu za shaba na chuma, akazimix kwa masomo ya chemistry kuhakikisha kwamba chuma na shaba vinaungana, jambo ambalo vyuma hivyo viwili au madini hizo mbili huwa hazishikamani. Lakini yeye kwa chemistry aliyofundishwa na Mwenyezi Mungu akaweza kuviunganisha vyuma hivyo viwili vikatengeneza kama vile mlima ujiwe gumu sana ambalo Juja wa Majuja wakashindwa kutafuna kwa meno yao na makucha yao kuvivunja. Ikatokea wamepata nusura na wale wakahifadhiwa huko. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'ani katika Suratul Kahfi kwamba baada ya tukio hili la kuwaziba kule chini ya ardhi, wataendelea kubaki huko mpaka siku ya Kiyama. Kabla ya Kiyama watafanikiwa kufumua ile matundu na watakuja wakiwa na njaa kali na watafanya uharibifu mkubwa sana duniani. Mwenyezi Mungu atustiri tusikutwe na wakati huo, kwa sababu utakuwa ni wakati mkubwa wenye majonzi makubwa na ni wakati watu watakuja kumwasi Mungu sana. Kwa hiyo taifa hili likawa mfalme wa pili aliyotawala ni huyu anaitwa Koreshi, ama ukipenda Parsha, ama ukipenda Dhulkarnain kama Qur'ani ilivyomtaja. Lakini mfalme wa mwisho katika utawala huu ni mfalme aliyoitwa Artashasta, ambaye Artashasta alimaliza utawala wake mwaka wa 333 BC. Alitawala kuanzia mwaka wa 331 BC akamaliza mwaka wa 300, alianza miaka 333 BC akamaliza mwaka wa 331 BC. Kwa sababu ikumbuke kalenda mbili hizi Za AD na BC katika kuhesabika zinahesabiwa tofauti. AD inahesabika 1 2 kwenda juu, BC inahesabika 1 2 kwenda chini. Kwa hiyo ilianza 2000 ikaja 1800 ikaja 1500 1200 1000 ikahesabu mpaka ilipofika 4 Yesu akazaliwa, kwa sababu wataalamu wa historia wanasema Bwana Yesu alizaliwa mwaka wa 6 BC. Alafu ikaanza 5 1, ilipofika 1 ikaanza tena 1 2 3, ndio leo inakuwa 2023 AD, hesabu yake inaenda juu na BC hesabu yake inaenda chini. Kwa hiyo kuanzia mwaka 333 mpaka 331 kwa kipindi cha miaka mitatu tu Artashasta akatawala nchi ya Babeli, amini ya Medo-Persia, lakini mwisho wa siku akauawa. Baada ya kuuawa, aliuawa na nani? Aliuawa na mfalme wa Magiriki akiitwa Alexander the Great, Alexander Mkuu. Na huyu Alexander the Great, Alexander Mkuu huyu ndiyo aliyefananishwa ufalme wake na mnyama anayeitwa chui, au mnyama aliyefanana na chui ambaye alikuwa na mabawa manne, mfano wa mabawa manne kama ya ndege. Na yale mabawa manne ambayo yalitumika kuruka ndiyo wafalme wanne waliotawala katika ufalme wa nne wa tatu ambao ni ufalme wa Magiriki. Huu ni ufalme wa Magiriki uliotawala 331 BC ukaishia 168 BC. Ufalme wa nne ukachukua dola ambao tutaueleza. Kwa hiyo ufalme wa tatu tutakuja kueleza ufalme wa ufalme wa Wagiriki ambao ulikuwa na wafalme wanne, na aliyemuua huyu mfalme aliyekuwa akiitwa Artashasta chini ya mikono yake katika utawala wa Waamedi na Waajemi na kuchukua madaraka alikuwa Alexander the Great, na alichukua madaraka akiwa na umri wa miaka 18, kijana mdogo sana. Na katika watu wamefanya fujo kubwa duniani ni huyu Alexander. Amefanya fujo kubwa sana kwa sababu kupitia katika utawala huu wa Magiriki ndipo kwa mara ya kwanza kumefanywa kuchomwa moto Torati. Yule Myahudi yule aliyekuwa akiitwa Nebukadreza, yeye alipovunja hekalu aliuchukua tu sanduku la Torati akaondoka nalo, lakini huyu alifanya kiburi akachoma moto Torati. Na huyu ndiye alianzisha kitu kinaitwa Septuagint version, maneno ya watu 70. Ndiyo asili ya historia ya Biblia ya kwanza duniani. Tutakwenda kuieleza katika ufalme wa tatu, ufalme wa Magiriki uliotawaliwa na wafalme wanne, wa kwanza akiwa Alexander the Great ama Alexander Mkuu biidhnillahi karim. Naam.
Bwana, hii ndo Menemene Tekeli na Peresi. Sijui kama unaelewa vizuri kama ambavyo watu wengine wanaelewa ambao wanatufuatilia kupitia TikTok live pamoja na Instagram live. Kwa ambao wanatufuatilia kupitia Facebook, ni muda wako sasa hivi kuweza kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare ili kupata haya yote pale tutakapokuwa tumeiweka. Hii ni season 2. Nikukumbushe tu tunapewa nguvu kubwa na Islaha Islamic Dua Center ambao wanapatikana Ilala Bungoni, mtaa wa Sharif Shamba, nyumba namba 3. Ukifika hapo utapata huduma zote za kibiolojia na zile zisizokuwa za kibiolojia. Na maanisha ukija hapo utapimwa maradhi ya hospitali, lakini kama tutaona kule hakuna kitu, basi watakutizama kwa upande wa pili pia, na wanafanya visomo vya rukia ya kisheria. Sasa kazi kwako wewe kutoka huko uliko na kuweza kufika hapa. Lakini kwa wewe ambao uko mikoani pia huduma zinakufikia mpaka huko ambapo upo. Cha kukushauri tu ni kutumia hizo namba ambazo ziko hapo chini kupiga simu na kupata maelekezo wewe mkoani ni vipi utahudumiwa. Bila kusahau kuna huduma hapa ya ushauri na saha na mwanasaikolojia yuko hapa hapa. Tunaendelea na Menemene Tekeli na Peresi kwa kumalizia. Alhaji Dr. Sulle,
Ndio.
kwa kumalizia season 2 ya Menemene Tekeli na Peresi, unamwambiaje mtazamaji?
Vipi?
Kwa kumalizia season 2 ya Menemene Tekeli na Peresi, mtazamaji anatamani kusikia jambo kutoka kwako kwa historia hii ya leo ya kumtizama mnyama wa pili.
Ndio. Jambo kubwa tunalojifunza katika historia hii kubwa ambalo ningependa niwaambie watazamaji wetu na wasikilizaji wetu kwa ujumla, Menemene Tekeli na Peresi ni historia ambayo inalenga kuzungumzia maisha ya Wayahudi Kadiri walivyokuwa wakimkosea Mungu ndivyo walivyokuwa wakipata adhabu na mapigo mbele ya Mwenyezi Mungu kwa yale ambayo wamekuwa wakiyakosea katika maisha yao kila siku. Kwa hiyo hii ni funzo kwetu sisi tuliopo sasa kwamba kadiri unavyokuwa mbali na Mwenyezi Mungu ndivyo maisha yako yanavyokuwa karibu na shetani, na Mungu anakutenga mbali na Mwenyezi Mungu anakuletea mapigo ya kukuadhibu, kwa sababu wako watu leo maisha yao yamekuwa magumu kwa sababu ya kuwa mbali tu na Mwenyezi Mungu.
Ndio. Ndio.
Wengine hawajalogwa, hawana majini, hawana uchawi, hawana hasadi, lakini kuwa mbali na Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu anawaadhibu. Na adhabu ya Mwenyezi Mungu haijalishi. Unaweza kuwa na pesa nyingi sana, lakini Mwenyezi Mungu akakuadhibu na pesa zako. Kuwa na pesa nyingi haina maana umefanikiwa.
Ndio.
Unaweza kuwa na pesa nyingi, Mungu akakuadhibu na maradhi, hizo pesa zisiwe na faida na wewe. Unaweza kuwa na pesa nyingi, Mungu akakuathiri na kukuondolea amani, hizo pesa zisiwe na faida na wewe. Unaweza kuwa na pesa nyingi, Mwenyezi Mungu akakuondolea marafiki wa kukusaidia, hizo pesa zisiwe na faida na wewe. Unaweza kuwa na pesa nyingi, Mungu akakuondolea wasaidizi wema, muda wote ukawa na msongo wa mawazo na hofu ya kuibiwa maisha, biashara zinakuendesha, unakonda, huli vizuri, yani una kila kitu lakini umekosa amani katika dunia. Kwa hiyo tunachotakiwa kujifunza katika maudhui zote hizi ni namna gani kama binadamu tunaweza kuwa karibu na Mwenyezi Mungu, haijalishi ni hali gani za maisha tunazipitia.
Ndio.
Amri ya Mungu katika maisha yetu inahitaji kuifuata bila ya kujali tunafurahia maisha au tuko katika wakati wa huzuni, lakini kutekeleza maamrisho na kuacha makatazo ya Mwenyezi Mungu ndiyo msingi bora utakaotengeneza maisha yetu kuwa mazuri. Kwa hiyo nafikiri mada hii inatufundisha namna Mayahudi walivyoendelea kuadhibiwa kwa maasi waliomuasi Mwenyezi Mungu. Naam.
Shukran sana Alhaji Dr. Sulle.
Asante, shukrani pia.
Bwana, na imani umeweza kumwelewa vizuri zaidi na utayafanyia kazi. So kusikiliza story tu, bali hii story ambayo unaisikiliza hapa uigeuze kwenye maisha ambayo sasa hivi unaishi na kumrejea Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuwa karibu pia na muumba wako. Mimi naitwa Farida Seif, tukutane tena season 3 ya Menemene, Tekeli na Peresi. Asante kwa kutufuatilia kupitia Islaah Islamic TV.